Karibuni katika video nyingine ya Dr. Saddam Kenya. Video hii ni mrejesho wa mojawapo ya swali ambalo niliulizwa na mmoja wa watazamaji wa video zilizopita. Mtazamaji huyu alisema kuwa yuko na mimba, ingawaje hakuwa amedokeza yuko na mimba, lakini alidokeza kuwa rangi yake ya mkojo imeweza kubadilika na kuwa ya njano zaidi au kuwa nyeusi. Kwa hivyo hofu yake ilikuwa akinywa maji mkojo wake unabaki vile. Kwa hivyo kutokana na jinsi tulivyoweza kuzungumza ikaonekana kuwa yuko na mimba. Kwa hivyo video hii inahusu rangi ya mkojo pale unapokuwa na mimba. Kitu cha kwanza ambacho yafaa ufahamu au yafaa uelewe ni kuwa wakati unakuwa na mimba, kitu cha kwanza kinachotokea katika mwili wako ni kuwa mwili wako unaanza kutumia nguvu nyingi, protini na kadhalika katika kutengeza ile mimba ama kutengeza ule mtoto. Kwa hivyo rangi ya mkojo wako kwa kiwango fulani inaweza kubadilika na kuwa ya njano zaidi. Hii inatokea wanawake wengine na kuna wanawake wengine ambao hawaipati hii dalili. Kitu cha pili ambacho kinatokea ni kuwa ukiwa na mimba mara nyingi unaanza kuwa mwangalifu kwa vitu ambavyo unakula. Utapata kama wanawake wengine hawakuwa wanakula mboga za majani, wanaanza kula mboga za majani, wanaanza kula vyakula ambavyo katika nafsi zao na akili zao zinawaambia kuwa ukila hivi itasaidia katika ukuaji wa mimba alionayo. Kwa hivyo kutokana na huo uangalifu, mara nyingine waweza kula vyakula ambavyo vitafanya rangi ya mkojo wako iwe ya manjano. Hili halina ubaya wowote, maanake rangi ya mkojo wako mara nyingi pia inategemea kitu kipi ambacho unakula. Kitu ambacho naweza kusihi iwapo uko na mimba na rangi ya mkojo wako imebadilika kidogo, ni jitahidi kunywa maji kwa wingi na iwapo utapata dalili nyingine ambazo ni tofauti, kama kwa mfano kutokwa na vidonda katika uke wako, kuumwa, kupata maumivu katika tumbo lako ama uke wako, ni vizuri ukatembelee hospitalini. Maanake mara nyingi pia wanawake wengine wakiwa na mimba wanapata infection ambayo inaitwa UTI, urinary tract infection, ambao wanawake wengine wanapata, wengine hupata yeast infection. Kwa hivyo iwapo utakuwa na mkojo wako unabadilika rangi na unapatwa na maumivu na vidonda, ni vizuri ukatembelee hospitali iliyo karibu na wewe ili ukafanyiwe vipimo na kuweza kuelewa chanzo cha hicho ni nini. Ila iwapo mkojo wako umebadilika rangi na umebadilika wakati uko na mimba na huna dalili nyingine yoyote, ni dalili ya kawaida, kwa hivyo usiwe na hofu yoyote. Shukran kwa kutazama video hii, imeandaliwa kwako na mimi Dr. Saddam Kenya, na nataraji tupatane katika video nyingine ambazo zinafuata kuhusu masuala ya afya. Iwapo ungependa kuwasiliana na mimi Dr. Saddam Kenya, tembelea ukurasa wangu wa Facebook Dr. Saddam Kenya au Instagram haswa, maanake napatikana kwenye Instagram. Andika Dr. Saddam Kenya utanipata na utaweza kuyauliza maswali yako. Pia waweza acha maswali yako kwenye comment section ya video hii, kisha nitaweza kuiangalia na nitaweza kujibu. Mwisho, kumbuka kusubscribe ama kubonyeza subscribe katika video hii iwapo hujabonyeza. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video inayofuata.